Ni njema kabisa, si umemkaje?
Nimeamka salama kabisa, bila shaka na wewe hapo ubuheri wa afya.
Vipi hapo katika upande wa magazeti, ni mambo gani hasa yaliyojiri katika magazeti mbalimbali?
Na magazeti yametoka na habari tofauti tofauti, lakini habari kubwa ambayo ama habari ambayo imeandikwa na magazeti mengi ni kuhusiana basi na ile safari ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuelekea kule mkoani Geita na alivyokuwa akisimama hapa na pale kuzungumza na wananchi. Mengi ameyazungumza, kwa hiyo kuna magazeti yamenukuu baadhi ya maagizo ama maelekezo aliyokuwa akiyatoa katika zile kule kusimama wakati akisalimiana na wananchi. Mengi yameandika kuhusiana na ile, ila yapo mengi ambayo pia yameandikwa na magazeti haya yaliyonifikia katika meza yangu hii ya Kumekucha sehemu ya kwanza.
Karibu sana.
Asante sana Agnes, habari za asubuhi mtazamaji. Karibu sasa ni kusomee ya kile kilichoandikwa ama kilichopewa kipaumbele katika magazeti haya ambayo tayari yamekwisha nifikia katika meza yangu hii, nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Membe awekwa tena kikangoni, CCM yamtaka afuate taratibu vinginevyo. Nape January Makamba wawekwa mtegoni. Vifurushi vipya bima ya afya vyazua jambo, waziri atetea. Serikali yashusha bei ya nyumba za PSSSF. Rais Magufuli aombwa kurejesha pesa mitaani. Naam, ni miongoni basi mwa habari hizo utakazosoma kwa siku ya leo Novemba 28 katika gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, habari picha hapa namuona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashir Wali, lakini pia yupo hapa Mheshimiwa Bernard Membe katika habari picha hapa mtazamaji, na huu ndio muonekano wa leo wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Majira lenyewe laandika Magufuli afunguka wapinzani kujitoa, asema kufanya hivyo nayo ni demokrasia, apiga marufuku wakurugenzi nchini kukopa benki fedha za miradi ya maendeleo. Walimu 4046 wafukuzwa kwa kufanya mapenzi na wanafunzi pamoja na utoro. Bado kuna tatizo kupata taarifa rushwa ya ngono. Naam, ni miongoni hizi mwa habari ambazo pia utakisoma katika gazeti la Majira. Habari picha hapa naona Rais Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na wananchi wa Kahama mkoani Shinyanga hapo jana. Kama unavyojionea, huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la Majira kwa siku hii ya leo. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe laandika mabadiliko makubwa bima ya afya, Magufuli kususia uchaguzi ni demokrasia pia, mzee aaga dunia akipiga funda la mwisho la bia. Naam, ni miongoni hizi mwa habari pia utakazozisoma katika gazeti hili la Mtanzania la siku ya leo. TCRA yajivunia mafanikio miaka 4 ya Rais Magufuli pia ni miongoni mwa habari ambazo utakazozisoma katika gazeti la Mtanzania la siku hii ya leo. Na huu ndio basi muonekano wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa siku ya leo. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe laandika makombora ya Membe ya vuruga CCM, Dr. Bashiru atishia kumtimua mwenyewe asema nimesikia. Juisi ya miwa si salama kwa wenye kisukari. NEMC ya waonya wavamizi wafukwe. Marekani wasikitishwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Rais Magufuli wapongeza washindi abeza vyama vilivyosusia. Mtazamaji, huu ndio muonekano wa leo wa gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Gazeti la Habari Leo laandika kujitoa uchaguzi demokrasia ni kauli ya Mheshimiwa Rais JPM. Wakulima wa korosho waogelea mabilioni. Masauni amkosesha usingizi mkuu wa chuo cha polisi Kurasini. Na ni miongoni basi mwa habari hizo ambazo tutakisoma katika gazeti la Habari Leo la Novemba 28 mwaka 2019. Na huu ndio muonekano basi wa gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Gazeti la Mwananchi laandika JPM apigilia msumari, asema kujitoa uchaguzi serikali za mitaa ni demokrasia. Jafo avitaja vijiji na vitongoji upinzani uliposhinda. Naam, ni miongoni mwa habari ambazo pia utazisoma katika gazeti hili la Mwananchi la siku ya leo. Mafuriko yanavyozitesa kaya 355 Sengerema. Naam, ni miongoni basi mwa habari ambazo utakazozisoma katika gazeti la Mwananchi la siku ya leo. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Mtazamaji, sasa nikusomee magazeti haya yanayoandika kwa lugha ya Kiingereza na tayari nina gazeti la The Guardian. The Guardian linaandika serikali kutambulisha matumizi ya vinasaba katika kurahisisha uchunguzi wa kesi. Miongoni mwa habari ambayo imeandikwa ama utaisoma katika gazeti la The Guardian. Habari nyingine wanasema Tanzania yatajwa kuwa miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa utalii mwaka huu 2019. Ni habari pia imeandikwa na gazeti la The Guardian. Habari nyingine inaandikwa na gazeti ambapo utasoma katika gazeti la The Guardian inasema matumizi ya kielektroniki yapaisha mapato katika taasisi za umma. Naam, ni miongoni basi mwa habari ambazo pia zimeandikwa na gazeti la Nipashe kwa siku ya leo mtazamaji, na huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la The Guardian kwa siku ya leo. Sasa nisome gazeti la The Citizen lenyewe linaandika Kenya yatazama kusini katika kuelekea ama katika mwanzo mpya. Yatazama kusini, yamtazama nani na kwa nini natazama? Gazeti la The Citizen limeainisha. Habari nyingine inasema Jafo ahimili ama afanikisha uchaguzi wa serikali za mitaa, asema ulikuwa na wa haki na usawa. Na ni kwa namna gani, nani ametoa kauli hiyo? Basi gazeti la The Citizen limekuainishia kwa kina kabisa habari hiyo. Katika habari picha hapa namuona huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Tanzania akiwa akihutubia katika akihutubia wananchi wa Kenya hapo jana katika ile hafla ambayo ilifanyika kule nchini Kenya kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayohusu nchi ya Kenya. Hapa namuona Mheshimiwa Profesa huyu Palamagamba Kabudi. Na gazeti la Daily News lenyewe laandika JPM ataka mabadiliko sekta ya madini. Hii pia ni miongoni mwa habari ambayo imeandikwa na gazeti la Daily News. Habari nyingine inahusiana na serikali kutambulisha mfumo wa vinasaba katika kurahisisha uchunguzi wa kesi mbalimbali. Pia ni habari pia imeandikwa na gazeti hili la Daily News. Mtazamaji, na huu ndio muonekano sasa wa gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo. Sasa mtazamaji, nitakusomea katika kurasa za nyuma za magazeti haya ambapo mara nyingi anaandika habari za michezo na burudani, lakini taanza na gazeti mahususi la michezo la Sports Extra lenyewe laandika Yanga kushusha surprise Simba, hiki ndicho kilichompeleka Boko South, Zahera atua na jezi nyekundu. Na habari kwa kina basi utaisoma katika gazeti la Sports Extra la siku ya leo. Katika upande wa nyuma wa gazeti hili laandika Arsenal Man United vitani Europa leo. Lewandowski apiga bao 4 Bayern. Naam, ni miongoni basi mwa habari ambazo tutasoma katika gazeti la Sports Extra kwa siku ya leo. Huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Sports Extra, lakini pia ni muonekano wa nyuma sasa wa gazeti hili la Sports Extra la Novemba 28 mwaka 2019. Gazeti la Nipashe michezo laandika Yanga Alliance watambiana, kila timu ya jipanga kuingiza kikosi imara katika mchezo huo utakaochezwa hapo kesho. Kitambi ataka mabao Simba. Na ni miongoni mwa habari za michezo zilizoandikwa na gazeti hili la Nipashe, na huu ndio muonekano nyuma wa gazeti hili la Nipashe kwa upande wa habari za michezo. Majira aliandika Mkwasa zitaka alama tatu kwa Alliance, aficha mbinu zake za maangamizi. Senzo agoma kumzungumzia Aussems. Naam, miongoni mwa habari za michezo ambazo tutasoma katika gazeti la Majira kwa siku ya leo. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Majira la siku ya leo. Gazeti la Mtanzania lenyewe katika upande wa michezo laandika bosi Simba aibua sekeseke mazoezini, Chirwa agoma kujitabiria kiatu cha dhahabu. Na ni pia katika habari ya burudani hapa naona Kiba apokelewa kifalme Tabora. Ni miongoni mwa habari za michezo na burudani zilizoandikwa na gazeti la Mtanzania. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo. Gazeti la Tanzania Daima michezo, Ndayiragije amwangukia Kapombe Taifa Stars, Simba kumtumia Boko mechi ya watani, Yanga watua Mwanza na matumaini kibao. Naam, ni miongoni mwa hizi mwa habari za michezo ambazo tutakisoma katika gazeti la Tanzania Daima la siku ya leo. Gazeti la Habari Leo laandika Yanga yatua Mwanza kwa tahadhari kubwa, kocha Taifa Stars amlinda Samata, Kitambi Simba kuendeleza makali, Nancy Sumari ageukia uandishi wa vitabu. Miongoni mwa habari pia za michezo na burudani utakayosoma katika gazeti la Habari Leo la siku ya leo. Gazeti la Mwananchi upande wa michezo, Mkwasa Machale kibao Alliance, mabao matano ya ushindi Mwakinyo. Mambo matano Ya ushindi Mwakinyo yameainishwa katika haya katika gazeti la Mwananchi la siku ya leo. Bifu jipya Simba Sports Club pia ni miongoni mwa habari za michezo ambazo utakazozisoma katika gazeti la Mwananchi katika upande huu wa michezo. Mtazamaji, mimi nimehitimisha kukusomea tu kwa uchache basi vichwa vya habari vya magazeti haya ambayo tayari ama ambayo yamenifikia katika meza yangu hii ya Kumekucha sehemu hii ya kwanza, lakini habari ni nyingi mtazamaji. Tafuta nakala yako ili uweze basi kufuatilia habari hizi kwa kina. Naamini utajifunza na pia utafahamu mengi kama utafanya hivyo kwa kujichukulia nakala yako. Mimi sina la ziada. Agnes Almasi yeye atahitimisha sehemu hii ya kwanza.
Shaban Mwanga, naona hapo kuna habari umesema mzee anywa pafu la mwisho kisha ameaga dunia.
Naam.
Naona hiyo ni habari mpya, sijawahi kuisikia.
Ni katika masuala ya kujibu, masuala zima la kujiburudisha, lakini sasa burudani pia ikizidi ni madhara. Nadhani mzee pengine labda alikuwa tayari maji yameshazidi unga, sasa katika kujiongeza ongeza ndio yakamkuta yaliyomkuta. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea.
Ndio.
Naam.
Lakini hapo naona pia kuna swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, naona imeendelea kupigiwa msumari ambao ulikuwa ni wa haki na usawa kabisa.
Naam. Ni kweli taasisi nyingi pia zinatoa maoni yake tofauti tofauti, na pia kuna marafiki zetu baadhi ya nchi pia zinatoa maoni yake, ndio kama hivi nilivyokusomea. Wengi wanasema kwamba ulikuwa wa haki na usawa kwa mujibu wao. Naam.
Ndio.
Naam.
Nakushukuru sana Shaban Mwanga.
Asante sana Agnes.
Asante. Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Tafadhali usiondoke.